Wakazi wa wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga wamekumbushwa juu ya umuhimu wa kutunza mazingira yao katika hali ya usafi ili kuepuka kukumbwa na magonjwa ya mlipuko baada ya mvua za masika kuanza kunyesha. Ukumbusho huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Kishapu Nyabaganga Talaba, ambapo amesema swala la usafi wa mazingira katika kipindi hiki ni muhimu kwenye maeneo yote, pamoja na kuhakikisha matunda yanaoshwa kabla ya kuyatumia.
Mimi natoa rai kwa wananchi kwamba sasa hivi ni kipindi cha mvua, lakini pia na matunda yameiva, kuna nanasi, kuna maembe. Tuchukue tahadhari, tuoshe maembe, tunawe mikono ili tujiepushe na magonjwa yanayoletwa na maji kama kipindupindu na typhoid.
Kwa upande wa minada, mkuu huyo amesisitiza swala la matumizi ya vyoo na kuwataka wafanyabiashara wanaotumia minada hiyo wazingatie agizo hilo, ambapo amesema iwapo matundu ya vyoo hayatoshi basi yaongezwe.
Narudia tu kuambia kwamba tulishawaambia kwamba minada ni choo. Kwa hiyo tunategemea kwamba vyoo viwe safi na pia vitumike vizuri, kwa sababu watu wanapokuwa pale minadani wanatumia vyoo. Kwa hiyo vyoo vitumike kwa utaratibu ambao unatakiwa, na kama matundu hayatoshi, kadiri wanavyopata waongeze matundu mengine ya vyoo. Kadiri mnada unavyopanuka unakuwa na watu wengi, na vyoo pia viongezeke.
Msimamizi wa mnada wa Mhunze wilayani Kishapu Hema Omari amesema wamekuwa wakizingatia maelekezo yote yanayotolewa na serikali katika swala zima la usafi wa mazingira ili kuepuka kutokea kwa magonjwa ya mlipuko na kuwachukulia hatua za kisheria wale wanaojisaidia nje ya vyoo vilivyopo.
Kulingana na usafi ama masuala ya usafi, kwa kauli au maelekezo kutoka kwa mkuu wa wilaya, tumefanyia kazi kwa kuboresha vyoo vyetu kidogo, pamoja na kuwaelekeza wananchi sehemu ambazo hususan za kujisaidia. Japo pia changamoto ambazo zinatukabili pia population ni kubwa na watu pia bado wengine wanajitahidi kwenda kujisaidia pembeni ambapo sio kwenye vyoo husika. Lakini pia tunajaribu kukabiliana nao ili kuweza kuimarisha usafi katika mazingira yetu. Changamoto ni ambayo kama ni population iko ni kubwa kidogo. Kwa hiyo sasa tunachohimiza ni watu kutumia vyoo vyetu kwa ufasaha kuliko kwenda kujisaidia pembeni. Na tumezuia vyoo ambavyo vyote ambavyo walikuwa havina mashimo au wanakojolea pembeni ya ukuta, au tunajaribu kuwadhibiti ili kuzuia magonjwa ya mlipuko.
Baadhi ya wafanyabiashara katika eneo la mnada wa Mhunze wametoa ushauri wao wakihimiza wasimamizi wa mnada huo kuwachukulia hatua watu wanaojisaidia ovyo katika maeneo yasiyoruhusiwa.
Serikali kwa nashauri inaweza ikatoa nani, mfano kama hapa ndani ya mnada ungekuwa choo hiki ingekuweza kutengeneza hii kiwe kinakidhi kwa matumizi ya watu. Alafu pili, huu mnada mkubwa, inatakiwa vyoo vingekuwa vinatakiwa viwe vingi. Sasa choo kipo kimoja tu. Ndio maana nafikia hata wakati mwingine msongamano watu, sasa wakati wa kukojoa wanaenda kukojoa hata kwenye ukuta tu, kwa sababu choo unakuta watu wengi kule wamejaa.
Safi kwenye mazingira ya choo ni safi, lakini kuna vijumba vingine vinatakata watu, yaani watu wanakunya ovyo ovyo sana, yani hauna usafi zaidi. Yani wazingatia tu ustaarabu wa nani wa takataka, yani kama hali ya hewa ya kiafya huku tu, yani tunaenda kulipia kwenye choo, lakini yani wanazingatia kwenye sehemu ya choo tu, lakini sehemu zingine pachafu mno.
Leba na Bedi, Kahama TV Online.